Miradi ambayo imeshindanishwa, ipokelewa miradi 300, imeshinda miradi 64 ambayo itagawana hizo fedha na miradi mbalimbali kuhusiana mingine ya kuongeza tija kwenye kilimo, nyingine ya kusaidia wananchi kupata maji, nyingine ya kutoa elimu ya mazingira, nyingine kuboresha mazingira ya wanafunzi kusoma na walimu, mengine kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna vikundi 64 ambavyo vimepata kutoka sehemu za Tanzania bara na visiwani na mikoa, karibu mikoa yote.
Mhm.
Yeah.
Pengine vigezo na sifa zilikuwa ni nini kwa hizo taasisi na halmashauri kupata hii miradi? Kwa sababu ukitazama kwa Moshi, miradi mingi sana inashughulika na huduma ya choo zaidi.
Niseme kwamba kwa sababu kuna bodi ambayo ndiyo ilikuwa inapitia hiyo miradi, kwa hiyo kuna vigezo vilivyokuwa vimewekwa, na hii miradi ya choo yenyewe imepewa pesa ndogo ndogo, isije ikachulika kwamba wao watu wa vyoo wamechukua pesa nyingi sana, ni wao wamepewa pesa ndogo. Miradi mingine ya kawaida tuseme kwa wastani ilikuwa inapewa kama milioni 100 na kitu, lakini hii imepewa milioni kama 10 10, si nyingi sana. Kwa hiyo sehemu kubwa ya fedha hizi zimeenda kwenye swala zima la hifadhi ya mazingira ambalo moja kwa moja tuseme linatoa vyanzo vya mapato mbadala, kwamba wengine watafuga samaki, wengi ni kufuga samaki, kufuga nyuki kwa ajili ya asali na kupanda miti kwa ajili ya kuongeza kipato. Kwa hiyo ndio mingi zaidi.
Okay. Suala la mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira kwa Tanzania limeendelea kuwa changamoto kiasi gani na ni kubwa kwa kiwango gani?
Swala hili lina mchango ya vitu mbalimbali, kwamba wenzetu huko nje ambao wanazalisha hewa ya ukaa nyingi, utakuta wamechangia zaidi kwenye haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaona. Na kwa sisi Tanzania tumeathirika kwa msingi ya kwamba kuna sehemu nyingi ambazo vyanzo vya maji vimeanza kukauka, lakini kukauka kwa vyanzo vya maji ni mabadiliko ambayo yanatokana na baadhi ya vitendo sisi tunavyofanya. Tumeongeza idadi ya mifugo na baadhi ya maeneo sisi tumepanda labda miti ambayo inakausha maji. Sasa na katika baadhi ya miradi hii watu wengine watakwenda kuangalia swala la kupanda miti rafiki kwenye vyanzo vya maji na kutoa elimu. Na kwa hiyo ninachosema ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yameanza kutuathiri, na chanzo chake ni vingine vya humu ndani na vingine vya nje. Wakati vya nje hatuna tuseme uwezo wa kuvikabili moja kwa moja, lakini iko mikataba mbalimbali ambayo kama Tanzania tumesaini na mingine tumeridhia tayari, lakini vile ambavyo tunaweza tukafanya humu ndani kwetu, kwa kweli lazima tujitahidi sana na tuombe sana waandishi wa habari kama nyinyi muweze kufikisha ujumbe kwa watu wetu kwamba tujihadhari sana na kufanya baadhi ya vitendo ambavyo vinaleteleza kuongezeka kwa jangwa, kupunguza tuseme kukausha vyanzo vya maji na kukata miti ovyo na baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya ambavyo havitakuwa endelevu. Yaani kwa misingi ya kwamba vile vitendo tunavyovifanya tuweze kupata kipato chetu cha leo, lakini si kwa gharama ya maisha ya baadaye. Na teknolojia zipo na uelewa upo wa kuweza kupata vyote viwili, kwamba unapata kipato chako leo, lakini uathiri mazingira, ili tutakapokuwa sisi tumeondoka, vijana wetu nyinyi tuachie mazingira ambayo ni bora na nyinyi muendelee kupata ustawi.
Asante.
Asante.
Mwisho.